Niambia, angemuonyesha nyasi, angezaa watoto wanalala chini kama nyasi wakikuliwa. Lakini Mungu alimwambia angalia juu uone nyota, kitu ambacho kinameremeta. Watoto wa Abrahamu si wa kulalalala, ni mtoto akiingia Kitengela anaeleweka, anajulikana. Akienda South Africa anaeleweka, anajulikana. Akiingia Githurai miaka 3 anasimamisha mjengo, inajulikana nyumba ya fulani. Naongea na mtu siku ya leo, baraka zetu si za kukuliwa na ng'ombe, sisi sio nyasi. Oh, wana wa Abrahamu hamukuonyeshwa nyasi, alionyeshwa nyota. Kaa kama nyota. Watoto wa Abrahamu wanamerameta. Hebu simama umeramete hivi. The Bible says you are the light of the world, like Christ you are
Ni nyota. Na ukiona hauwaki unahitaji moto leo. Mwambie kama wewe ni uzao wa Abrahamu, wewe ni nyota. Do you understand what is a star? Mhubiri. When God calls you to his kingdom, one thing he's going to do to your life, he will do his part. He will remove all the obstacles on your way. Aliwaambia wana wa Israeli, kwa sababu nimempenda, kazi ya kuondoa maadui ni yangu, kazi ya kukupigania ni mimi, vile wataondoka niwachie. Asubuhi nikaambia watu tungekuja tuinue mikono tu waambie Bwana unaweza, unaweza. Hata unaweza enda kuamka, ile kisirani ilikuwa nyuma yako unakuta imeenda, kwa sababu shetani amekusindikisha kutoka kule akikwambia haiwezekani. Lakini ukiingia hapa uinue mikono umwambie unaweza, uinuliwe mwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Ametenda mema na umewacha kufuli imefunga nyumba. Nyumba imefungwa, lakini unasema umetenda mema. Kumbe unalia, unawaza kweli ametenda mema kwa sababu nyumba imefungwa. Lakini the minute you ignore that, Mungu akiwa mbinguni anaona this is not a confused fella. This one knows that kufungua nyumba na kufunga ni mimi. God makes a way. Hallelujah. Wewe sio wa kwanza kupambana na changamoto. Uliza wana wa Israeli. Mungu amewaambia mnavuka, akafanya wapitie njia ambao hakuna njia, kuna bahari. Na hawakuwa na muda wa kurudi nyuma kwa sababu adui amekuja na farasi na panga mkononi. Na Farao amechagua wala wazuri. I command in the name of Jesus. This is very serious. Thank you, Holy Spirit. It is sad, but we have to do that. Father, I thank you. Kuna watu walitoa pesa hii kiwanja. Ni kama mtu tayari naona amepatiwa vitu vya dhahabu atoke aende. Lakini Farao akatumana, vitu zenu zichukuliwe. Leo katika jina la Yesu Kristo, wale ambao walifunga watu wa nyumba hii, I declare in the name of Jesus, hatavuka bahari. Hatavuka bahari ya mwezi wa 7. Hatavuka, hatavuka, hatavuka. Tukifanya harusi ya tarehe 3 August, atakuwa huko chini. Kuna watu walishiriki na shetani kujaribu kufuata wale ambao I saw that in the spirit, how watapitwa na wataenda, wataenda. Huyu amesema yes Lord, thank you. Somebody in the name of Jesus. Umetolewa, umetolewa. Kuna watu walitoa fedha. Sasa naamuru kwa jina la Yesu Kristo, aliyekukamata akufe na wewe uishi. Aliyekamata pesa zako aende, aende. Wewe ukiinuliwa naye aingie chini kwa kaburi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo msichana. Thank you. Aliyekukamata, aliyekamata, aliyekamata. Kuna watu mlishiriki nao kwa karibu, Eliza ndio hao. Wanajua kuingia kwa roho za watu. Kuna watu wanafunguliwa. Fedha zenu zilifungwa, mnafunguliwa. Ndio hao. Kuna watu wanafunguliwa saa hizi. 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 Kuna watu wanafunguliwa saa hizi by fire, by thunder. Waliomkamata, oh, hawataona August. Never. Hapa tumewekewa mtego. Tumewekewa mtego. Tununue hiki kiwanja. Mungu anataka tuweze kununua. Hii kiwanja ilikuwa imaliziwe deni last week. Na kutupia kamba. Mnatoka. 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 Mnatoka, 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 mnatoka. Kuna wengine huko nasikia mtu anatoka. Kuna mtu alifungwa fedha zake. In the name of Jesus. Thank you. I refuse in the name of Jesus. Tutainua haki mbele za Bwana. Maandiko inasema mara ya kwanza kwamba Mungu ashakuchagua, amesema I've chosen you. Kitu cha kwanza anafanyaga, na nimekuambia uishike, you fight all your opponents. Ni kazi yake kukupigania. Ambia mwenzako utapiganiwa. Number 2, do not marry the world. Wacha kutamani ndengu za Misri. Our God is holy. His holy nature makes everything else sin ibadilike, inakufanya enemy wa Mungu. Akasema na ukipatana na ulimwengu, vunja vunja kazi zao, vunja madhabahu yao, vunja madhabahu yao, wacha kuhurumia, vunja madhabahu. Ukiona kitu kibaya kikemee kwa jina la Yesu Kristo. Amekuchagua wewe, amekuinua. Si unarudi kwenu unaanza kushiriki na nyumba yenu, mambo mengine utakataa. Kuna dada alifukuzwa hapa, wameokoka na wako hapa na mimi, wanaenda Christmas, ibada inafanywa ibada mpaka mbuzi. Kuna mbuzi anapatiwa mchele, anakula mchele na kijiko ndio watu wakule, anapatiwa chapati mpaka anapatiwa supu ya kuku. Mbuzi anapatiwa supu ya kuku, alafu akikula chakula yote ndio mnakula, alafu achinjwe. Yule dada akasema mimi siwezi fanya hiyo kitu, sijaona kalamu ya aina hii. Mama mkwe akasema kama haukuli wewe kijana huyu si mke kwa nyumba yangu. Akasema wacha nikuwe mke kwingine, lakini nitukuze Bwana.
Don't marry the world. Don't compromise. Wacha kuona kama ni mazuri yale wanafanya. Njia pana iko na marembo, lakini ya marembo iko na mwisho. Ukienda Mbagathi utakuta wamama, unakuta tushosho, lakini si kashosho, ni msichana wa miaka 25, miaka 3 4, alitingisha viuno Kitengela, alitingisha viuno Nairobi, alikula mali ya watu, alifanya wamama wateseke, alikataa wokovu, alilipiwa nyumba, alinunuliwa pikipiki, alikaa maisha ya starehe, lakini kwa muda. Sasa ukienda Ward 8 hajulikani, unaona kashoshoka miaka 90, amekuliwa na ukimwi, na hata hawezi akaja kwa Mungu akaokoka. Hawezi ukajua rangi yake, ile nywele alikuwa anatingiza hamna. Lakini wale ambao watamuishia Bwana, haijalishi unaweza ukafika miaka 35 haujaolewa, lakini Bwana atakupaka mafuta. Oh, vijana wa miaka 22
The enemies. Amekuambia you have the power to break the altars of the enemy. From today tell your neighbor, I have the power. Through the name of Jesus I have the power. Hallelujah. Yeah, nashukuru ule mtu anafanya, anasema niko na power. Ambia mwenzako hapa kuna power. Number 4, God regards his holy people. You are favorite of God. Amewacha watu.
Mtu akiona kama umechanganyikiwa, mwambie Mungu basi amenichagua. Kwa nini alikuacha wewe ukikunywa muratina? Mimi alinichagua. Asione kama wokovu ni ujinga, mwambie umechaguliwa. Na kama anaona ni rahisi, yeye si ajaribu. Anaanguka kesho. Lakini wewe unasimama kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu. Amen. Yale anakuambia haiwezekani, unamwambia inawezekana kwangu na Bwana wangu. Number 5, he wants you to worship him only. Mungu anataka umwabudu yeye peke yake. You are married to Christ. You are married to our Father. Hallelujah. Wewe patia 5 na ushiki, nataka kupatia 6 and 7 ni kuombee uende nyumbani. Number 6, he keeps his covenant. Kama kuna covenant Mungu ameweka na wewe bado iko, hajavunja. Anasema kama umetoka kwa njia, rudi katika makutanio ya njia. Sasa hata kama najua kuna watu katikati yako unahesabu hauko, uko bado kwa ahadi. Anasema yote niliyenyakua na mkono wangu sipotezaki. Mungu si wa kupoteza. Hata kama umefika kwake, anasema hata kama umemezwa na umebakisha tumasikio, nitakuokoa. Pahali umebaki, Bwana atakuokoa. Mradi umejua kwamba anakupenda, usijali hiyo ingine. Piga Yesu makofi ya kutosha. God is not only concerned about our going to heaven. Deuteronomy 7 verse 13 anasema, I'll make you prosper. I'll take away sickness from you. Anakufanyia insurance cover. Akikupenda anakulinda. Atatibu mifupa yako. Anasema nitaondoa magonjwa ya Misri kutoka kwako. Wewe utaishi pasipo magonjwa. Your flock shall prosper. Your herd. Asemi cow. Wacha hii ng'ombe zinaongea kwa TV. Yeye anasema ng'ombe wengi, yani hata flock na herd. Unajua nimeangalia Mungu, ule mtu anaitwa maskini Gideoni, ati mimi ndio maskini. Mtu akona wafanyikazi 7, anawaita, anaenda nao. Huyo ndio maskini. Tuko supposed kuwa mbali sana, juu sana. Yesu hakuwa maskini, alikuwa anaingia meli. Wewe unaenda na pikipiki na familia yote. Alafu unasema nimetosheleka. Itisha gari, itisha meli, itisha ndege. Yesu akija leo hawezi enda na mkokoteni, ataenda na ndege ile ya juu. Na tunafanana na yeye. We are sons of God. Amen. Pigie Yesu makofi ya kutosha. He does not only do, he also builds our military strength. Anasema maadui zako hawatapata nafasi. Amekuwekea military, amekuwekea KDF yako. Usiku na mchana umelindwa. Inua mikono yako. Thank you, Father. I worship you, my Lord. Nataka kuomba na mtu siku ya leo. Nataka kubariki. Baba wa mbinguni, nifungulie.